Teknolojia imebadili maisha ya binadamu na kugusa sehemu zote za maisha yake, matibabu na hata mawasiliano. Katika maisha ya binadamu, mawasiliano ni jambo la muhimu sana, hasa karne ya 21. Teknolojia imechochea binadamu kubadili jinsi wanavyowasiliana.
Imepeleka sekta ya kupeperusha matangazo kuingia kwa mwanzo mwingine.
Lakini teknolojia hii kama hali ya anga inazidi kubadilika kila uchao, wanadamu wakiwa na kiu ya kupata habari, mbinu mpya zikibuniwa kukata kiu hii.
Inajua hii convergence ya telecommunication na broadcasting inakuja haraka sana. Sasa na mitambo ile watu watatumia kupeperusha information zimekuwa nyingi. Saa hii hata ukienda kwa internet kuna YouTube, kuna other social media platforms na kadhalika. Sasa tunaambia washikadau wetu wasiangalie tu ile traditional means ya broadcasting.
Naam, hujambo mtazamaji popote pale ulipo, na shukrani sana kwa kujumuika nasi kwenye Nipashe Wikendi.
Sekta ya habari pia haijasazwa na wimbi la mabadiliko ya kiteknolojia. Hapa nchini, serikali iliamrisha kampuni za televisheni kuhamia mfumo wa kidijitali kutoka analogi, na ingawa mvutano ulikuwepo, niliketi na mkuu wa idara ya mawasiliano nchini Francis Wangusi kujua matunda ya uhamisho huu.
Unajua tulikuwa na karibu station 11 hivi wakati tulikuwa tunazindua hii mitambo ya dijitali na kuambia watu wahame kutoka kwa analog kwenda dijitali. Lakini saa hii tuko na kama television stations 63 zile tumepatia licenses, na zile kubwa kubwa saa hii nimeona kila mmoja wapo wa hizo station zimepata kama channels mbili namna hivi.
Utafiti uliofanywa na idara ya mawasiliano mapema mwaka huu ulionyesha kuwa Wakenya milioni 29.1 wanafikia na kutumia mtandao, huku milioni 18.6 kati yao wakitumia simu zao za mkononi kufanya hivyo. Wakenya sasa wanaweza kutazama habari na vipindi vya televisheni kwenye simu zao.
Panya mnono anatawala, eh?
Haya yote yakiwezeshwa na programu kama hii itwayo Citizen Digital, yote kwenye jukwaa moja. Ingawa Kenya imepiga hatua katika kuwezesha watu kupata habari, changamoto bado zingalipo.
Basic set top boxes hata zile tulianza nazo, saa hii zingine zimekuja generation nyingine, zile zinaweza kureceive internet, zile zinaweza kufanya nini, yani applications kwa zile set top boxes iko nyingi. Lakini haja yetu kubwa kama regulator, tunataka tuone hizo set top boxes zimekuwa accessed na kila mtu. In fact, saa hii tuna furaha kusema by 30th of November 3.2 million set top boxes zilikuwa zimeuzwa. Sasa na tunaona vile tuna expand network kuingia hata pahali ambayo hatukuwa na matangazo wakati ule. Watu wale watakuja kuangalia na kuwatch media watakuwa watu wengi, na unajua tutakuwa tuna eliminate ile tunaita access gap.
Huku upepo wa mabadiliko ukizidi kuvuma na kubadili maisha ya binadamu na jinsi yanavyotangamana, Wakenya wengi pia wanajizatiti katika mbio hizo ili wasiachwe nyuma na mabadiliko haya ya kasi.
Hii traditional TV business miaka ijayo itakuwa namna gani? Na waanze kuingiza maneno ingine mapya, wa innovate, ndio sasa sisi tuweze kuona sekta inakuwa vibrant.
Victor Kenani, Runinga ya Citizen.